Online TV.
Kwanza awali ya yote napenda niwashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuongea na vyombo vya habari. Nitoe shukurani zangu za dhati sana. Ni nafasi nadra na naomba niwashukuru kwa nafasi na muda ambao mmeutenga. Kwa kifupi, kama mnavyonifahamu, naitwa Edward Hosea, ni rais wa Tanganyika Law Society, chama cha mawakili Tanganyika. Chama hiki kilianzishwa mwaka 1954 kwa mujibu wa sheria ya Bunge sura ya 307. Kwa hiyo chama hiki is a creature of parliament. Ni chama ambacho kimeanzishwa na sheria. Na moja ya majukumu ya Tanganyika Law Society yanajitokeza katika kifungu cha 4 cha sura ya 307 ya sheria za Tanzania. Kwa kifupi sana, Tanganyika Law Society inawajibika katika mambo yafuatayo. La kwanza, kuishauri serikali, bunge pamoja na mahakama katika tasnia ya sheria. Jambo lolote linalohusu sheria, kazi yetu kubwa ni kuishauri mamlaka inayohusika. La pili, kazi yetu ni kutetea maslahi ya wanachama wetu. Chama chochote kinatetea maslahi ya wanachama wake. Kwa hiyo kazi kubwa ya Tanganyika Law Society ni kutetea maslahi ya wanachama wake. Mathalani, mwanachama amepata tafarani au amefiwa au amekamatwa, basi ni wajibu wa chama hiki kuhakikisha kwamba mwanachama tunamtetea mpaka mwisho wa safari hiyo. Jambo lingine ambalo Tanganyika Law Society tunafanya ni kuwasaidia wananchi ambao hawana uwezo wa kifedha, kuwasaidia kuwapa msaada wa kisheria. Maadamu wajane, familia ambazo zinahangaika kwa sababu ya mirathi, basi huwa tunafanya kazi hiyo. Jambo lingine Tanganyika Law Society inafanya ni kuhakikisha kwamba nchi hii inatawalika kwa mujibu wa kuheshimu utawala wa sheria, yani the rule of law. Na jambo lingine ambalo tunalifanya kama Tanganyika Law Society ni uwekezaji. Hizi zote zimetajwa katika sheria, kile kifungu cha 4 cha sura 307 ya sheria za Tanzania. Sasa nieleze mambo gani nimeona ndani ya TLS kwa muda wangu wa mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja nilivyoingia TLS, nadhani tulianza kazi muda huu wa mwezi wa 5 baada ya uchaguzi kule Arusha kukamilika. Mimi na governing council yangu, yani baraza la uongozi wa TLS, nikiwa kama kiongozi, lakini nafanya kazi kwa kushirikiana na baraza. Wanachama wetu wengi walikuwa nalia kwamba kuna tatizo la bima, kwamba tumekuwa na watu wengi wanatangulia mbele ya haki, lakini wakati mwingine hatuna kinga ya kuweza kupata matibabu kwa wakati. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni moja ya kilio cha wanachama wangu, na niliwaeleza wakati wa campaign kwamba ndani ya mwezi mmoja ningelitatua tatizo hili. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ndani ya mwezi mmoja bima ambayo ilikuwepo ilikuwa ya milioni 1 na ushee, tukaipunguza mpaka 500,000. Kwa hiyo mwanachama yote wa Tanganyika Law Society kama anataka bima alipie 500,000, anapata bima ambayo inakava mambo mbalimbali. Akiwa na wategemezi anaongeza kidogo, akiwa na wategemezi wengi hivyo hivyo. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwamba hilo tulilitatua. Sasa changamoto ni wanachama wenyewe, kama wanataka kununua bima au vinginevyo, siwezi kuwalazimisha. Kwa hiyo ni wao wenyewe sasa kujituma kununua bima. Jambo lingine ambalo tumelifanya na naweza kuliita ni mafanikio, kuna kitu tunaita Tanzania International Arbitration Center, TIAC. Kama mtakavyokumbuka, awamu iliyopita ya 5 ilitunga sheria resources za nchi tuziprotect na tusikimbilie sana kwenda nje katika migogoro ya kibiashara, commercial disputes. Kwa hiyo azma yetu sisi kama Tanganyika Law Society ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza hilo, na tumeshaanzisha hicho kituo cha kimataifa Tanzania International Arbitration Center. Manake nini? Manake ni kwamba sasa badala ya kukimbilia Ulaya au Marekani kwa ajili ya hii migogoro, sheria inatuwezesha kutatua migogoro hapa nchini. Kwa hiyo ni fursa kwa Tanzania, ni fursa kwa serikali, ni fursa kwa wananchi, ni fursa kwa wafanyabiashara katika kuhakikisha kwamba Migogoro ya kibiashara inaweza ikatatulika nchini. Nini faida kwa wanasheria wenzangu? Wanasheria wenzangu sasa ni kujikita katika eneo hili ambalo linawapa fursa ya kuweza kutatua migogoro. Na mnafahamu migogoro inachukua muda mwingi, ikienda mahakamani kesi moja inaweza ikachukua miaka 5, miaka 4 kulingana na ushahidi. Lakini tunapofanya utatuzi wa migogoro hapa nchini, na maana tunapunguza ule muda. Lakini sasa changamoto ambayo tunayo, pamoja na kwamba tuna hii Tanzania International Arbitration Center, changamoto ni kwamba tunahitaji tuibrand iwe ya kimataifa, ili Mkorea, Mwingereza, Misri anapokuja Tanzania awe na confidence kwamba kuna kitu Tanzania kina ile picha au sura, taswira ya kimataifa. Sisi kama Tanganyika Law Society nitadanganya kama tunaweza kujenga jengo kubwa likawa na uwezo huo, na ndio hapo sasa nakuja na dhana yangu kama mmenisikia ya constructive engagement. Nini maana constructive engagement? Wengine wanaweza kuwa na tafsiri visivyo. Neno constructive manake ni kujenga. Kwa hiyo hoja za kujenga ili sisi tutatue migogoro. Pale ambapo kuna mgogoro, sisi tunakuja na hoja ya kufanya nini? Kujenga. Badala ya kuja na hoja hasi, hata yule ambaye unataka kujenga anakushtukia. Kwa ndio maana kuja na hoja ya constructive engagement. Sisi ni taifa huru, sisi wa Tanzania tunafahamiana, tunapenda kutatua migogoro bila kuumizana. Kwa hiyo ndio maana nakuja na dhana hiyo, si dhana ngeni, lakini nimeibrand tu constructive engagement, kwamba unapoenda mahakamani, unapoenda serikalini, unapoenda bungeni, ni vyema ukaenda na hoja ya kujenga, sio hoja ya kuua au hoja ya kutishia au hoja ya kufoka. Kwa hiyo tunatoka kwenye kufoka tunakuja kwenye hoja ya kujenga, na ndio utamaduni wa Mtanzania. Mimi Mtanzania ambaye nimekuwa naye nayemjua anapenda kujenga ili kutatua mgogoro. Kwa hivyo tumeongea na serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria, na imekubali kwamba itatoa ruzuku ili hii inayoita Tanzania International Arbitration Center iweze kuwa na picha ya kimataifa. Sisi mnanielewa? Tumetoa mifano hii kwa sababu wenzetu Kenya wana kitu kama hicho, na serikali imetumbukiza pesa kwa ajili ya kukifanya hiki chombo cha kutatua migogoro ya biashara kiwe na international portrait. Sisi kama TLS nitawaambia ni uongo na nitaeleza hapo baadaye. TLS haiwezi kujenga hii kichombo kiwe na sura ya kimataifa. Kwa hiyo tumeongea na serikali na napenda nishukuru. Najua bajeti ya mwaka huu imeshapita Wizara ya Katiba na Sheria. Nadhani muda utakapofika wasemaji wa wizara wataelezea hili jambo linatekelezeka namna gani. Jambo lingine ambalo tumelifanya, tumekuwa na tatizo kubwa sana tangu uhuru, tangu TLS ilipoanzishwa na 1954, huwa kuna fedha ambazo zinaenda mahakamani. Kwa mfano, nahuisha leseni yangu, nalipa zile ada. Kwa mujibu wa sheria, mahakama itatumia tu zile fedha ambazo zitatumika kwa ajili ya admission ya wanasheria wapya, zile gharama. Lakini zile gharama zinazobaki zinapaswa zirudi TLS. Kwa hiyo toka mwaka 1954 hazijawahi kurudishwa. Katika uongozi wangu, kwa kutumia dhana hiyo ya kujenga hoja ya chanya, serikali imekubali kurudisha milioni 450 kwa kuanzia. Kwa hiyo si hela ndogo, hazikuwepo, sasa zitarudi na zipo kwenye budget ambayo Wizara ya Fedha itazipitisha muda ukifika, na tutaelezwa na mamlaka zinazohusika zitarudi kwa utaratibu gani. Kwa hiyo kwangu mimi na baraza langu la uongozi ni kitu kizuri kwa chama cha Tanganyika Law Society kupata hiyo hela yake ambayo imekuwa ikienda kwenye mfuko wa hazina. Jambo lingine ambalo na furahi na baraza langu la uongozi tumeweza kulifanikisha ni swala la ardhi. Huwezi kuwa chama ukategemea tu michango ya wanachama. Lazima ujiongeze. Maisha ni magumu. Wanasheria wenzangu wamekuwa wakisema, bwana, gharama za kuisha vyeti vyetu, yani certificate, ni kubwa, tungependa zipungue, na hasa vijana. Kwa hiyo badala ya kuwabebesha wanachama mzigo mkubwa, lazima sisi kama uongozi tujiongeze. Kwa hivyo tumepata kiwanja Dodoma, Tulikuwa na kiwanja hapo mwanzoni, lakini kwa sababu ya reli ya SGR ilipita kwenye kiwanja ambacho tulipewa. Na kama mtakumbuka kwenye hotuba yangu ya Law Day nilimwambia Mheshimiwa Rais, alikuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo, kwamba tunaomba tupatiwe kiwanja kwa sababu hatujapatiwa. Na Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba tupewe hicho kiwanja. Na nashukuru kwamba mamlaka ya Dodoma inayohusikana na ardhi imekamilisha taratibu zote, tunasubiri kukabidhiwa hati. Jambo lingine ambalo naliona ni positive ni kupata hati, ni kupata kiwanja kingine pale Mbeya. Tulikuwa na kitu tunaita Legal Aid Week pale Mbeya, na mkuu wa mkoa baada ya kumwambia tuna shida ya kiwanja akatupatia eka 10. Kwa hivyo hivi viwanja vitasaidia sana TLS kuwekeza, na ndio maana dhana yangu au kauli mbiu yangu ya uchaguzi ya mwaka huu ni constructive engagement and investment for TLS. TLS haiwezi kuendelea kutegemea wanachama tu kuwakamua kwenye ada. Lazima na sisi kama uongozi tujiongeze, tuwekeze. Dunia ni kuwekeza. Kwa hiyo dhana yangu katika uongozi wangu, na hasa kama nikichaguliwa, ni kuwekeza ili mwanachama wa TLS tumpunguzie mzigo wa kulipa hizo ada ambazo yeye mwenyewe anasema ni kubwa. Na ukiongea na mawakili wengi watakwambia kwamba ada wanazolipa ni kubwa, maisha yamekuwa magumu, kazi hakuna na kadhalika na kadhalika. Kama kiongozi lazima utafute alternative. Kwa hiyo moja ya alternative ni kuwekeza. Kwa hiyo nikiingia madarakani tena, TLS itawekeza. Tutapunguza kuwategemea wanachama. Mfano mzuri, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wana kiwanja pale, wamepangisha wafanyabiashara Mlimani. Kwa hiyo wanachopata ni kupata hela yao back, na ndicho TLS lazima tufanye hivyo, tukiendelea kuwategemea wanachama wetu ambao ni watoto wa wakulima na wafanyakazi, uwezo wa fedha ni mdogo. Basi baada ya kutegemea wanachama kukiendesha chama kimapato, chama kiwekeze. Na hili limo kwenye sheria ambayo nimewatajia sura ya 307 kifungu cha 4. Moja ya majukumu ya TLS ni kuwekeza. Halijawahi kufanyiwa kazi jambo hili, na mimi nimeona ni muda mwafaka Tanganyika Law Society iwekeze. Tuache kulalamika. Tuache kulia tuna fedha. Let us invest. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mambo ambayo na kwa nini nasema hivyo? Uwezo wa wanachama kwa mwaka ambao mimi nimekaa, ile michango anayotoa ya kuhuisha leseni zao moja, ya kulipia elimu endelevu tunaita continuing legal education. Mwanasheria yote ambaye ni wakili bila kupata pointi 10 kwa mwaka kupitia continuous legal education huwezi kuruhusiwa kupractice. Kwa hiyo kuna fedha mwanachama analipa. Sasa wanachama wangu wengi wamekuwa wakilalamika fedha hizi ni nyingi, hatuwezi kulipa. Kwa hiyo uwezo ambao tunao sasa ni uwezo wa kulipia milioni 900. Milioni 900. Lakini kukiendesha chama hiki ni bilioni 6. Bilioni 6 against 900 million. Kwa hiyo kama kiongozi nitajidanganya sana kutegemea michango ya mawakili wenzangu. Lazima nitafute alternative, na sioni alternative zaidi ya kuwekeza. Yule anayedhani kwamba tuendelea kuwakamua wanachama wamechoka kwa sababu nafasi za biashara, nafasi za kazi zilikuwa zimefungwa. Kwa nini zimefungwa? Serikali ya awamu ya 5 ilitoa maelekezo kwamba tutakuwa na mawakili wa aina mbili, mawakili wa serikali na mawakili wa kujitegemea. Kwa hiyo katika namba ya mawakili ambao walikuwa na practice ambao ni takriban 7,000, mawakili 1,700 wakarudishwa serikalini. Ina maana ule mchango wa wanachama ambao wako serikalini ambao walikuwa wanalipa kwenye TLS ukasimama. Kwa hiyo uwezo ukazidi kupungua zaidi. Sasa fikiria unaendesha chama ambacho kinahitaji bilioni 6. Uwezo wa wanachama ni milioni 900. Si unanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo mimi kama kiongozi nikadhani si busara tunapoingia sasa katika awamu ya pili, kama nitachaguliwa, niendelee kukazania michango. Haitowezekana.
Kwa tumeshaweka utaratibu mzuri kama utachaguliwa kuwekeza. Na kuwekeza ndio njia nzuri pekee yake ya kuitoa Tanganyika Law Society katika tatizo la fedha. Chama ni fedha. Ukitaka kuendesha, kuhakikisha wanachama wako wanafanikiwa katika mahitaji yao, lazima tuwe na vyanzo vya fedha. Nadhani nimelieleza hilo vizuri. Jingine ni swala la maadili. Sisi Tanganyika Law Society tunafungwa na maadili kama alivyo mtu mwingine, kuheshimu utu wa watu wengine, kuheshimu kazi uliopewa na mteja, kufanya kazi ya mteja kama mlivyokubaliana, kuheshimu sheria. Ukiwa wakili haimaanishi uvunje sheria, kuhakikisha kwamba utawala wa sheria unaheshimiwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo katika maadili tumejaribu kusisitiza sana, na tunahakikisha kwamba pale ambapo kuna malalamiko tunayashughulikia. Napenda kutoa ripoti kwamba angalau kwa kipindi changu cha mwaka mmoja sijaona wakili yeyote amepata misukosuko, na hata alipopata misuko mimi mwenyewe na uongozi wangu tuliingilia, lakini sio kwa confrontation, lakini kwa mazungumzo yenye tija. Kwa hivyo napenda kushukuru kwamba tumewatetea, tumeingilia kati, na hata kama kuna mwanasheria yote ndani ya TLS ambaye ana misukosuko, basi labda hakunipa taarifa. Wale walionipa taarifa nchi nzima tulifanya hivyo, na nashukuru Mungu kwamba wengi waliopata misukosuko tuliweza kuondolea misukosuko na wengine wakapewa dhamana. Jambo lingine napenda kuripoti ni mafanikio ni SACCOS. Organization yoyote lazima itafute vyanzo vya fedha kwa wanachama wake. Wote tunajua maana ya SACCOS. Napenda kutoa taarifa kwamba tumeshakamilisha mchakato wote wa SACCOS. Tumebakiza sasa msajili wa ushirika kuja kufungua rasmi kikao chetu cha kuchagua uongozi. Maanake huwezi kuwa na SACCOS bila uongozi. Kwa limebaki hilo, tukichagua uongozi basi tutapewa cheti rasmi cha TLS SACCOS. Kwa hilo nashukuru pia tumefikia hapo. Ziko hoja ambazo nazisoma kwenye mtandao, ziko hoja za watu wanasema kwamba SACCOS tulianzisha sisi, SACCOS ilianzishwa Ilala chapter. Nasema sawa, lakini mna cheti? Lakini hiyo chapter Ilala si ni ya Ilala tu, tunataka SACCOS ya nchi nzima. Napenda wote watu wa TLS wawe katika SACCOS, na ndio mchakato ambao tunaokamilisha. Nashukuru wale walioanzisha huu mchakato, natoa heshima kwao, wala hatudharau effort walizofanya, lakini lazima tuwe na SACCOS ya TLS yote inayokumbatia watu wote, wafanyakazi wa TLS na sisi mawakili. Jambo lingine ambalo nafurahi kuliripoti kwenu ni msaada wa kisheria, legal aid. Moja majukumu ya TLS ni msaada wa kisheria. Kwa miaka yote iliyopita tumekuwa na kitu kinaitwa One Week Legal Aid Program. Yaani tunakutana kutoa huduma kwa watu mbalimbali. Mbeya inakuwa chini ya uangalizi wa Wizara ya Katiba na Sheria. Sasa kwa mwaka huu tumefanya nini? Tumeiomba serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria kwamba badala kazi ya kutoa msaada wa kisheria iwe wiki moja, ni vyema sasa liwe ni zoezi la kuendelevu. Watanzania wengi wana shida ya kupata msaada wa kisheria. Kwanza sheria zenyewe hawazijui. La pili, hawana uwezo wa kumlipa huyu wakili ambaye anataka fedha. Na wengi ni mama zetu, ni dada zetu, ni kaka zetu ambao ni maskini. Kwa hiyo sisi kama TLS tunasema tumeweka dirisha. Nitakapochaguliwa, dirisha hili litakuwa wazi kwa mtu yeyote ambaye hana uwezo kusaidiwa kisheria. Kwa mfano, kuandika wosia. Mara nyingi watu tunafariki bila kuweka wosia, na tunajua matatizo ya kutokuwa na wosia. Mara nyingi tunafanya mahusiano mbalimbali, wakati mwingine tunadhulumiwa kwa sababu hakuna maandishi. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, ningependa niwahakikishie kwamba kama nitarudi kama rais wa Tanganyika Law Society, tutakuwa na utaratibu katika ofisi zetu za mikoa 21 Ya TLS tunaita chapters, ili tuwe na utaratibu wa kuwasaidia wananchi bure ambao hawajiwezi kwa kutumia hii program inaitwa Legal Aid. Na bahati nzuri tumeongea na Wizara ya Katiba na Sheria, wamekubali katika ruzuku yao, ruzuku ya serikali, kutenga fedha kwa ajili ya hii program, kwa sababu ni jambo ambalo linasaidia umma, is a public duty. Najua kuna wengine wanabeza, wanasema kwamba hii hela ya serikali ni rushwa. Mimi nasema mimi nimekuwa katika tasnia ya rushwa. Haiwezi kuwa rushwa. Serikali haiwezi kumuhonga TLS. Na ninataka nirudie, TLS ni chombo kilichoanzishwa kwa mujibu wa sheria. TLS sio chombo kimeibuka tu kama private entity. TLS inafanya public duty, na TLS inapaswa iwe neutral katika kufanya kazi zake, na ili iwe neutral unajiepusha kutoa matamko ya kisiasa, na imeandikwa kwenye sheria. Na invite waandishi wa habari msome ile sura ya 307 kile kifungu cha 4 ndio kinaelezea majukumu ya TLS. Kwa hivyo mimi najikita kwa sababu ndio sheria na nataka nifanye hivyo, na ndio maana naongea haya kwa sababu nimeishi katika maisha hayo. Kingine tumeanzisha kitu kinaitwa PAY, Professional Enhancement Institute. Professional Enhancement Institute. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanaosoma tasnia ya sheria, tukianza kwenye degree, wanapomaliza shahada zao wanakwenda law school, wanaenda kujifunza sheria kwa matendo. Yaani unapoenda ku practice mambo gani unapaswa uyajue. Kwa hiyo tumeona pia ili kuongezea weledi wa mawakili wetu tuanzishe kitu kinaitwa Professional Enhancement Institute. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ile elimu uliyoipata mpaka law school bado haitoshi. Ushindani wetu katika region, kwa mfano East Africa, haitoshi, lazima tujiongeze. Dunia sasa ni ya ushindani. Tuna SADC, tuna Africa, tuna Commonwealth. Lazima mwanasheria wa Tanzania akienda kokote awe na ushindani kama mwanasheria mwingine yoyote. Kwa hiyo hii Professional Enhancement Institute itaziba hilo pengo, itaziba hilo pengo. Kwa hivyo kama nitachaguliwa, nitahakikisha kwamba pale ambapo kuna changamoto tunazibadilisha kuwa fursa. Na lingine ambayo nataka nimalizie ili niwape nafasi ya kunihoji au kuniuliza maswali. Young lawyers au wanasheria vijana wamekuwa wana changamoto nyingi kwa sababu wanatoka chuo kikuu, wanaenda law school, wanaanza maisha, kipato sasa kimefungwa, kwa sababu zamani tulikuwa tunapata kazi kwenye mashirika ya umma, tunapata kazi serikalini, lakini wakati wa awamu ya tano vilifungwa vyote hivi, hasa kwa sababu ya constructive engagement. Kwa sababu ya constructive engagement, hoja zenye mshiko, hoja ambazo zinajenga. Tumefanya mazungumzo na serikali na baada ya muda sio mrefu milango itafunguliwa. Na milango ikifunguliwa maana yake nini? Ina maana kwamba unaweza ukapata kazi serikalini, unaweza ukapata kwenye mashirika ukatetea, badala ya serikali kutegemea watetezi wa kesi kubwa za migogoro ya kibiashara kutoka nje. Kwa hivyo Professional Enhancement Institute kitakuwa ni chuo ambacho ni mobile, kitaweza kuwa sio tu kwa wanasheria, lakini kwa tasnia zote wanaweza kuomba program tukawaandalia na tukawapa haya mafunzo. Na mwisho kabisa napenda niseme kwamba TLS ni chama cha wanasheria wote, haijalishi uwe kijana, uwe mzee, uwe na umri wa katikati. Mimi kama kiongozi wa TLS napenda kuwaunganisha. Nisingependa kuegemea upande mmoja wa umri nikasema hawa ndio nitawasimamia sana, lakini ningependa kuunganisha. Kiongozi ni mtu anayeunganisha watu. Kiongozi sio anaye wa separate watu. Kiongozi sio anayetoa sera za kuegemea mlengo mmoja. Wanachama wote wa Tanganyika Law Society wanahitaji kuheshimiwa, wanahitaji kuunganishwa kuwa kitu kimoja. Na mimi nadhani kwa nafasi yangu na kwa uzoefu wangu Nina nafasi nzuri ya kutekeleza majukumu ya Tanganyika Law Society na kuipeleka mbele zaidi tukielekea sasa katika investment. TLS cannot afford kutegemea wanachama. Wanachama uwezo wao nimesema, na TLS ina majukumu mengi na ina structure nyingi, inabidi sasa ianze kuangalia njia mbadala za kupiga hatua. Dunia inapiga hatua kwa sababu ushindani ni lazima. Usiposhindana huwezi kupiga hatua. Usipo invest, usipowekeza, huwezi kupiga hatua. Nawashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuongea na nyie. Niko tayari kuchukua maswali yote ambayo mngependa kunihoji. Nashukuru sana kwamba mimi nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye namuona kwamba ni rais anataka kuwaunganisha Watanzania wote. Ni rais ambaye anatambua changamoto za Watanzania na kwa kipindi chake anajitahidi moja, kuleta muungano na maafikiano mbalimbali. Hiyo ni moja. Lakini la pili, kwa sheria ambayo ndio eneo langu, yeye mwenyewe amekuwa anatamka mambo yafuatayo. Nitoe mfano. Jamani, msipeleke watu mahakamani bila ushahidi. Hii waandishi ni mashahidi. Anatamka kabisa, msipeleke watu mahakamani bila. Napenda kutoa tamko mbele yenu kwamba hili limesaidia na mimi nimewahi kuliongea na limetekelezwa sasa hivi. Ofisi ya DPP ina maelekezo na wana taratibu sasa, hawawezi kupeleka mtu mahakamani bila kukamilika nini. Tunasema hii ni jambo zuri. Yawezekana halijatekelezwa 100%, lakini hili limeingia katika utaratibu wa kutekelezwa, na naamini kabisa sheria ya Criminal Procedure Act itakuwa imefanyiwa marekebisho kuona kwamba hakuna kupeleka kesi mahakamani kama mamlaka inayohusika haina ushahidi. Hilo ni jambo zuri na mimi nampongeza, na hilo ndio kusimamia utawala wa sheria. Lingine ambalo nakumbuka Mheshimiwa Rais ameweza kulitamka na sisi tumeweza kumuunga mkono ni swala zima la mazingira ya biashara, business environment. Ukitaka kupiga taifa lipige hatua, uwekeze ili nchi ipige hatua. Nchi yetu bado sio tajiri kivile, kwa maana ya tuna resources, natural resources, lakini capacity ya maendeleo bado iko chini. Mtu wa kawaida sidhani kama anakula mlo mara mbili au mara tatu kwa siku. Mafuta yamepanda bei. Wananchi wa kawaida hawana pesa mifukoni. Huu ni ukweli, wala sio swala kuona aibu kulisema. Sasa unapoboresha mazingira ya biashara, unapoboresha mazingira ya kufanya biashara na kuwekeza, nadhani unaanza hatua moja nzuri ya kuelekea kutatua tatizo. Kwa hiyo mimi ninachokiona, na tumemshauri Mheshimiwa Rais, alituita wakati fulani Ikulu katika mazungumzo haya naita constructive engagement, na sisi TLS tumempelekea mapendekezo. Sheria zipi zinakinzana na sera? Kwa mfano, tuna sheria za sera za Tanzania. Hata ukichukua ile sheria ya maendeleo isome vizuri, au soma business, kuna sheria ya mambo ya biashara, zisome. Zinazungumza hivi, lakini baadhi ya sheria zilizotungwa hivi karibuni na miaka kidogo iliyopita zinakinzana. Kwa hiyo tunashauri serikali na tumeshauri kwa nia njema kabisa, huwezi kuwa na sera ambayo sheria zake zinakinzana na sera. Si mnanielewa nachoongea? Na tumewapelekea serikalini sheria hizi, sera zake ni hizi, mmetunga wenyewe, angalia sheria mlizozitunga. Na ndio maana kuna utitiri wa mikwamo ya kufanya biashara, kwa sababu ukitunga sheria zinazokinzana na sera, ina maana sheria hazitatekelezeka. Kwa hiyo tunataka sera za serikali ambazo ziko wazi zioane au zisadifiane na sheria zilizotungwa. Si kama naeleweka? Mathalan, unatunga sheria unasema kwamba shareholder wa kampuni, kampuni likikosa kosa la jinai anakamatwa shareholder. Umeelewa? Nini matokeo yake? Matokeo yake Utaua biashara. Kuna tofauti kati ya kampuni na shareholder. Si mnaelewa jamani? Ndio maana inaitwa company limited. Company limited. Sasa huwezi kuona kampuni imefanya kosa ukamkamata shareholder. Unaelewa nachoongea? Utawakamata wale waliokosa au kampuni utaliadhibu kama kampuni. Katika common law kampuni linaweza kushtakiwa kama kampuni na likalipa mafaini kulipa damage iliyofanyika. Kwa mfano, kampuni limesababisha uchafuzi wa mazingira. Natoa mfano. Kikawaida under common law, na sisi tuna subscribe under common law, huwezi kumwadhibu shareholder, utaliadhibu kampuni kwa sababu company limited ina limited liability. Natoa mfano, si kama mnanielewa. Sasa unakuta umemkamata shareholder, umemweka ndani, umemfungia kesi ya uhujumu uchumi. Sawa? Nini matokeo? Matokeo hawezi kurudi tena kuwekeza. Matokeo hawezi kurudi tena kufanya nini? Kuwekeza. Sasa unampunish kwa kosa la kampuni. Kwa hiyo nimetoa mfano mmoja. Nadhani waandishi wa habari mnaelewa. Kwa hiyo it's wrong to punish a shareholder kwa kosa la kampuni. Chini ya sheria ya makampuni, these are two separate entity. Kwa hiyo tungependa sheria zetu zinazotungwa na waheshimiwa wabunge zioane na sera. Sera zipo za nchi. Sasa sera zinaelekeza mwelekeo wa sheria, na kama tunadhani sera ni mbaya, basi tuitizame sera tuibadilishe ili iweze. Kwa hiyo hapo namshukuru Mheshimiwa Rais, tumemshauri na naamini kabisa chini ya serikali yake watachukua hizo hatua. Sheria haziwezi kubadilishwa siku moja. Mchakato wa sheria ni mrefu, lazima itoke position paper ya wizara iende cabinet, itoke cabinet iende bunge, isome mara ya kwanza, wananchi waijadili, watoe maoni yao, irudi tena isome bunge lingine, na ndio sheria ipite. Ni mchakato. Kwa hiyo wanaosema kwamba hakuna kitu kinachofanyika si kweli, yako mambo mazuri yanafanyika. Tunasema bwana, kuna ule msemo unasemaje? Mnyonge mnyongeni, haki yake nini? Mumpe. Sio kila linalofanyika ni baya. Rais huyu amejipambanua kuisaidia nchi ya Tanzania katika uongozi wake na kuona kuipeleka Tanzania mbele. Na kiongozi yako mazuri atayafanya, lakini kuna mengine hajayafanya. Muda wa mwaka mmoja huwezi kujibu hoja zote za Watanzania. Mimi nadhani tumpe nafasi. Namuona ni rais ambaye amejipambanua, anapenda haki, ni mama, hata ukimwona anavyoongea inawezekana mtu mwingine akamtafsiri visivyo, lakini tujue pia lugha ya Mzanzibari. Wazanzibari na lugha zao, wana lafudhi zao. Kwa hiyo ukichukulia kitu in context, hilo ndio ningeshauri, chukulia lugha in context. Kwa mimi ningependa kuishia hapo kwa maana ya mahusiano ya TLS, mahusiano ya sheria, na ni rais ambaye pia ameongeza namba ya wanawake katika nafasi za majaji. Ametoa majaji wengi wakiwa wa kina mama, kuwapa nafasi kina mama kutenda haki. Mimi nadhani jambo zuri, na kina mama nadhani you should be proud kwamba yuko mama anatambua nafasi ya mama. Kwa hivyo hiyo pia nampa pongezi kwa sababu namba ya majaji inaongezeka. Inawezekana haitoshelezi, lakini namba ipo. Muda wa mwaka mmoja kwa taifa kubwa kama Tanzania huwezi ukaona impact. It's a process. Nakubaliana na wewe kwamba moja ya malalamiko yanayotolewa si tu wanahabari ni swala zima la sheria za mtandao, sheria za kupashana habari. Sisi kama Tanganyika Law Society kwa mwaka wangu huu ambao ninamalizia, tumewaengage wadau wa habari. Nadhani mtakumbuka tumeengage baraza lenu la habari. Sambo de Babile alikuwemo kwenye hiyo program, na tumetoa kijitabu, tumetoa compiled report. Nitawapeni hiyo report, nitawapeni kama mkija ofisini. Inaelezea mambo gani katika tasnia ya habari tunasema kwamba yarekebishwe. Moja, kufungia vyombo vya habari. Katika ile compilation ambayo nyinyi wenyewe mmeshiriki, Tunasema kwamba baadhi ya sheria kandamizi zirekebishwe. Baadhi ya sheria kandamizi zirekebishwe. Na moja ambayo tumependekeza pale kuwepo na sheria huru wa habari, the right to information. Ukitaka raia awe active participant wa maendeleo, lazima umpe habari. Ukimnyima habari hawezi kuparticipate, atakuwa anabashiri tu. Kwa haya ni mambo ambayo tumependekeza vyombo vya habari viachiwe uhuru wa kufanya kazi yao bila kuingiliwa. Na kama kuna kuingiliwa, basi kuwepo na vigezo ambavyo sisi wote tunakubaliana kwamba vigezo hivi ni sahihi. Na moja ya mambo ambayo tunapendekeza katika taarifa ile, pale panapoweza kuwa na matatizo ya vyombo vya habari, wana chombo chao cha kukanyana, chombo chao cha kukanyana, wakitumia hicho, na sio wakati wote serikali iingilie. Tuko kwenye record na nasema nitawapeni hiyo taarifa, is a public document, unaweza kuona tunachangia nini ili kuboresha sekta ya habari. Na taarifa hii tumeshaipeleka kwa Mheshimiwa Rais, na tunaamini kwamba Mheshimiwa Waziri anayehusika na tasnia hiyo ataisoma mambo gani ambayo tunadhani yameiminya sana tasnia ya habari katika kuelimisha, kuwafahamisha wananchi wake. Lakini pia umezungumzia swala la cyber crime. Ni kweli ukitizama kwenye cyber crime utaona kuna baadhi ya vifungu vinaibana tasnia ya habari. Hapo ninachoweza kusema ni kwamba kuna haja ya kufanya mlinganisho, kwa sababu makosa ya kimtandao ni makosa ambayo ni mtambuka, na kama nchi haijajiandaa kuyatizama kwa jicho kubwa, ikatizama tu uhuru, hiyo nchi inaweza kuingia katika matatizo makubwa, kwa sababu watu wanaweza kuinvade usalama wa nchi, watu wanaweza kuinvade mambo ambayo ni mazito, si tu taarifa za kawaida, mambo ambayo ni mazito. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunapaswa kulitazama kwa macho makubwa, lakini tunachotaka kuongea ni kwamba tunahitaji balance. A balance ya mpata taarifa, a balance ya yule anayetaka kubana taarifa, na lazima kuwepo na vigezo ambavyo tunakubaliana kwamba these are reasonable grounds za kubana taarifa. Kwa hivyo mimi ndio mchango wangu huo katika tasnia ya habari, na kama nilivyosema nitawapatieni viongozi wenu hiyo taarifa muisome. Na ndugu Babili alikuwa katika sehemu ya hii taarifa, tumefanya naye kazi na aliibua mambo na wenzake ambao yeye anawakwaza waandishi wa habari, na kutumia taarifa hiyo tunaipeleka serikalini ifanyiwe kazi. Kwa hiyo sisi ni watetezi wa tasnia ya habari, kwa sababu kazi yetu ni kutetea haki, ni kutetea pale ambapo maslahi mapana ya Watanzania yanaminywa.
Kuna swali lingine? Swali? Kwa hiyo naitwa Yasmin natokea Manufaa. Labda mna nafasi gani katika kusimamia ama kutetea rasilimali za nchi?
Tanganyika Law Society kama nilivyosema, kamati inaitwa Kamati ya Katiba na Sheria. Yaani ndani ya TLS tuna structure. Moja ya vitu ambavyo tunaviwekea umuhimu ni kamati hii kupitia wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba mswada ambao unatuondolea rasilimali za taifa tunaupinga na kutetea maslahi mapana ya taifa. Kwa hivyo kamati imekuwa ikishiriki katika vikao vyote vya bunge. Na napenda hapa niseme kwamba mimi kama rais napenda kuachia vyombo vingine ndani ya TLS vifanye kazi. Pale ambapo wanaona wananihitaji mimi niongee, nitaongea. Lakini kama chombo kamati inafanya kazi yake, sina sababu ya kuingilia. Kwa naamini kabisa sisi ni Watanzania, ni wazawa, ni wazalendo, hatuwezi kuuza mali ya nchi. Na ndio maana nimesema serikali ya awamu ya tano ilitunga zile sheria za rasilimali. Nakumbuka natural sovereignty na resources, na ndio ikaweka utaratibu kwamba ikitokea migogoro itatuliwe hapa nchini. Na ndio maana tumeanzisha chombo cha kutatua migogoro tukihakikisha kwamba rasilimali za nchi na maslahi mapana ya taifa tunayashughulikia hapa nchini. Nadhani nimeeleza nilipozungumzia TIAC, Tanzania International Arbitration Center. Hiyo ni moja ya changamoto zetu, mchango wetu katika kuhakikisha rasilimali za nchi zinalindwa.
Wanahabari wenzangu, bila shaka kuna mtu ambaye ana swali? Tunakushukuru sana kwa yale yaliyoandika na ulioyasema. Ni habari jukumu lao kushirikisha Watanzania mazuri na mema uliyoyafanya kwa mwaka huo mmoja, na sisi hatuna la ziada, basi tunakushukuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.